Hatimaye ule mkutano wa kimataifa wa kibiashara wa WTO ulikamilika kwa kutoa maazimio ambayo walioafikiana kuhusu sera za biashara. Mapema hii leo mashirika yasiyo ya kiserikali yalifanya maandamano nje ya ukumbi wa KICC wakilalamikia kutengwa na mataifa yanayokumbwa na umaskini na mataifa yanayozidi kunawiri katika kongamano la kibiashara la WTO. Mashirika hayo yamelaumu mataifa ambayo yamenawiri kwa ubinafsi yakitaka usawa kuzingatiwa. Nicholas Wambua na ripoti zaidi.
Mashirika yasiyokuwa ya serikali yalikusanyika katika ukumbi wa KICC kupinga kongamano hilo kwa misingi kuwa hakuna mambo mapya yaliyojadiliwa, haswa mijadala ya kuendeleza mataifa yanayokuwa, yani third world countries. Ukulima ukiwa uti wa mgongo wa mataifa hayo, mashirika haya yanadai kuwa hakuna majadiliano ya jinsi ya kuimarisha ukulima kwa maendeleo ya mataifa yanayokuwa, huku mazungumzo yakilenga sana sekta ya teknolojia.
What the developing country was wanted is that on a permanent basis exempt these subsidies. But you will see that the agriculture text, the draft text that was kind of brought out early this morning, it just says nothing. It just says we will continue to talk. It has not moved an inch on the permanent solution.
Baadhi ya walioathirika na kukosa manufaa ya kongamano hili ni wakulima wa India, huku maombi kwa mataifa yaliyonawiri kuingilia kati kwa msaada wa mataifa yanayokuwa kuimarisha usalama wa chakula yakiambulia masikio ya pamba.
They should negotiate in good faith, give that the special and differential treatment to developing countries, which is being severely challenged right now. And then they should not introduce any new issues at the moment on the table, because the developing world is not yet ready for it.
Mataifa yaliyonawiri kama vile Marekani yamelaumiwa kwa kuwa na mkono birika wakati wa kusaidiana kwenye miradi ya kibiashara na kulemaza hatua muhimu haswa katika kuokoa mataifa yasiyojiweza.
If we have agreement on those issues, we will have a successful ministerial.
Aidha, mataifa ya India, Uchina na Indonesia kwa niaba ya mataifa 47 yanayokuwa ilitaka matokeo sawa mwisho wa kongamano hili hasa kwa wakulima, ila hili halikuafikiwa.
This conference has to be successful for Africa.
Kongamano hilo lilikumbwa na utata wa kutoa mipango ya kibiashara hapo jana na kulazimisha mpango wa kukamilisha kongamano hilo jana kuahirishwa hadi leo. Mkutano wa jana uliendelea hadi alfajiri ya leo. Aidha, mashirika yasiyo ya serikali yameendelea kuandamana leo yakipinga matokeo ya kongamano hilo. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.